Bonjour groupe. Muko bien? Ça fait longtemps si intervenir. Mais mimi nataka ni intervenir kidogo juu ya situation ya Banyamulenge. Eh? Kwanza kama biko conscient sa vile Gapango alisemaka, ile jina Banyamulenge ni complexe. Mwanaume hawezi kuwa anajipanga jina yenye haiko yake. Ni Gisaro njo babake ya Gisaro njo alitaka ile jina ya kusema kudifférencier Banyamulenge ya Nord Kivu, Batusi ba Nord Kivu na Batusi ya Sud Kivu. Mais habiko Banyamulenge. Tulibayua Banyamulenge avant balikuwa tulikuwa naita ba Minembwe, Banyarwanda banekala Minembwe. Eh? Ile Mulenge ni camp de réfugiés yenye balikimbiaka Rwanda wakati ya vita. Na ukifata Gapango agisi anasema kama wakati ya baptême ya Banyarwanda balikuwa wanaandika Banyarwanda na yeye mwenyewe kwa Mnyarwanda. Ule Ruberwa mwenyewe anasema wala ule kama Nyarugabo alikuwa kama Mnyamulenge miaka ngapi? Kama alizaliwa Mkongo, eski date de naissance yake baliandikaka kama tribu yake ni Mnyamulenge? Atupatie ile document inaonyesha kama iko Mnyamulenge. Hii yote ni manipulation ya Rwanda hii. Aba watu hawaelewake, habajielewake bien sana. Parce que wakati mnani Masisi ilianguka mikono ya barebele, tuliona Batusi hawa wanamke hawa banda bebea Banyamulenge bale Batusi mamaziwa ya ngombe, wanafurahia, wanacheza, wanacheza, wanafurahi. Saa ya shite ya Bukavu tuliona Kuruzizi premier bale banakuya, oh Bukavu, shi Banyamulenge tunakamata Bukavu, si vile? Sasa wakati Uvira na tombe, si balituimbia na chanson sema Uvira tombe, Uvira tombe, si wale Banyamulenge wakajipiga. Ruberwa nani Nyarugabo epeka akasema mubapokee bakaka yenu, bandugu yenu banakuya. Nyarugabo afesa, il a dit ça. Alors bakakabo wanakuya saa hii wanatoka Uvira na balikutania, bali wapokea Uvira, balikimbia juu ya nini? Balikimbia juu ya nini? Na wanajua kama ni Bakongomani. Habajitrust bo peke biko bafenea. Banajitaka se biko clair, biko na akili, mais ino nasa vile ni ba njo boke banajitaka ba ni njo ba bichuchu ba kwanza bale. Eh? Leo hii kuko rebellion ya kuyaka kama 90% ya bana rebellion zote zenye zinakuwaka mu Kongo zinakuwaka 90% na Batusi. 90%, no kwanza 99% ni Batusi. Tena Batusi ba wapi? Munyamulenge ni mwingine anaita wa Masisi na ule Munyamulenge mtusi mwingine mwenye iko wa Rwanda. Alors pourquoi munakuwaka muko mnakuwa jimanipuler hivi na Rwanda? Kisha sabi na bageukia mnajionesha sema muko bakongomani. Mais ça mnako mu avantage yenu mnajionesha kama muko ba spécial, oh Rwanda ishi Banyamulenge tunakamata mwingine. Njoo ile peuple congolais shi surtout shi watu ya Kivu tunapasha kujiuliza kwanza. Tunapasha jirudisha kwa mstari. Aba watu ni wetu hala habiko wetu. Habakwake wetu. Habiko wetu msase gani? Musaye unaonaka shi Kivu inakufa, batu wa Kivu wanakufa. Sa vile avant attaque ya Kamanyola baingie Sange. Uliona kisi Batusi baliua batu Uvira. Ile Sange. Si baliua batu Sange. Mais hakuna hakusema kusikia message ya pole ya Nyarugabo, ya Rugwiza, kama ni Rugwiza huyu Deo, kama nani ule Nyarugabo, ule wale wengine wote hawakupana message hata ya pole ya Bafulero walikufa mule, Bakongomani walikufa mpleni. Mais sabo wabo mwaki anguka. Unasikia oh tuko manipi, tuko banatonelea, banatumaliza, oh abatupendi. Mu 450 tribu ya Congo. Mu 450 tribu kuko tribu zenye haziyakuwaka hata na chef de quartier. Mais bo bashakuwa na vice président na biko na ba ministre na biko na mais bo peke njo biko na jiita biko marginalisé, marginalisé, marginalisé kila siku. Kama banapenda baishi Bukavu, baishi ile Kivu yetu. Mimi ndeza proposer gouvernement yetu hivi. Ba identifier muko bangapi, kama biko 2000, kama biko 5000, kama biko 1 million, kama biko 1 milliard, babatoshe pale karibu na Rwanda, babatie au moins ya 1000 kilomètres na Rwanda. Ndio tuko tunajua kama biko ba vrai Congolais. Uone kama bataitika. Tellement banapendaka kama problème iko Rwanda banajitia kwa Rwanda, oh banaenda saidia Rwanda. Kama problème iko Uganda banajenda ku Uganda, oh kwa Uganda. Kama problème inakuwa mu Kongo banachukia kwa Kongomani, tunatia kugombanisha Kongo. Sasa tu bana batake boy bana oh no, shi banatonelea tuko marginalisé. No. Shi watu ya Kivu tunapasha lamuka kumu. Tunapasha lamuka sana, tunapasha lamuka sana. Dairi kwanza mimi napenda hata hii sauti bafikie.
Bajidetermine biko ba wapi, biko ba Rwanda, biko ba Uganda, biko ba Burundi, biko ba wapi. Parce que haitakuwa kila siku oh shie banatonelea, shi banatonelea. Mesa ya bunduki banakata bunduki bana oh bichuchu, oh tutabadomine, tutabapanda kubichwa, hamkusomaka Munyamulenge umoya ni bakongomani 10. Eh? Nye peke wamusikia taya bulongo ya iko yenu. Kwanza ni laana, ni laana mnakuwa nayo kukichwa, na ndio maana mko naishi sama nyama tu na mtendelea kuwa banomade kila siku. Kama hampendi kujiheshimia, mnapaswa heshimia mwenye bulongo. Hakuna mwenye bulongo mwenye unaweza kia tosha mbulongo yake na kuitikie. Mko mnajua kama generation na generation ya Kongo ya sie bakivusie hatutaitikaka mwenye Rwanda atupande kukichwa. Mko mnajua kama si surtout shibashi na shiba bebe na babembe na bafulero, hakuna mtu mwanaitika domination ya mtusi na haitaitikiaka, na ndio maana ile vita haitaishaka. Sirite kama unapenda muishi na amani, mwambie tu Felix abas déplacer pale, c'est facile. ACR kifanye identification yenu na gouvernement tufanye identifier kama mko 5000, kama mko 6000, babatoshe bababebe kote ingine, hata ma katikati ya Kongo kule kwenye kutakuwa 2000 km, 1000 km karibu na Rwanda, ndio tutajua sema kama mko ba vrai Congolais. Kama mtakimbia kule, mtakimbia nye peke. Jua nini mnapendaka ile manipulation ya kutoka Kamanyola, mnavuka mnaingia Rwanda, mnakamata silaha, mnakia mnaelimine watu Bukavu, mnaua ba pasteur, mnaua ba étudiant, mnaua ba businesseur, ba commerçant Bukavu, mko mnabaua sana. Uvira mnaua, mnafanya vitu vyote vitu mnakuwa nako. Si nyinyi mnaleta crime. Tulikuwa najua kuua shi Bukavu. Na mnaleta karuo Bukavu. Si nyinyi mnaleta masumu Bukavu. Haiko nyie. Nyie peke mko tu element déclencheur ya kudéclencher kila siku problème, kila siku nyinyi ndio batusi, kila nyinyi siku batusi. Tena ukiangalia nyie peke hamujiidentifie kwanza officiellement kama mko ba Congolais. Mwende Rwanda muko banye Rwanda, mwende Uganda muko ba Ugande, mwende kama ni Sudan muko ba Sudani, mwende kama Burundi muko ba Burundi. Eh? Constitution gani inaweza sema mtu akuwe na 4 nationalités? Combien de fois hii tunaonaka so, wakati ya mzee Laurent Desire Kabila uko unakutana soda policier wa Congo soi-disant mwenye Rwanda, mais iko napokea Rwanda na anapokea ku Congo. Tena nyepeke mnachunganaka nyepeke kunyepeke, mnapendana nyepeke kunyepeke, connexion mnapatiana nyepeke nyepeke. C'est pas bien. Hii yenye le general anasema juu ya banamuke ya Kitusi, hii ya General Ekenge alisema ile ni kweli. Uniambie banamuke ngapi wa Batusi biko mu Sud Kivu mule, mbatoto yabo banaume biko mu Bukavu banaishi. Banaishi Bukavu tu biko bien noir, noir sur blanc, sema non non, shi tulizaliwa na baba mkongomani, mama Mutusi, tuko tu mu Bukavu. Bote 99% bakisikia ka rebellion banaendaka mu rebellion. Bakisikia oh ndani kuko avantage Rwanda banakimbilia Rwanda. Bakisikia avantage naanza Uganda banakimbilia Uganda. Mais hakuna benye wanaingilia, bakiingia mu Kongo, bakiingia mu Kongo sote mu armée wala mu service unakutana biko manipuler wanatumika na Rwanda. Maintes fois inakuwa ka vile. Sasa munakuwaka mu position gani? Banakuwaka mu position gani hapa ndugu yetu? Bulongo ndio tutakufa shibo, tutaenda tutaacha bulongo. Mais quand même mujishushe, mujishushe mbele ya watu waliopatia asili. Mtu anakupatia kwake ukale, hapana kumpanda kukichwa. Na njoo ile mbembe haizitika, njoo ile mushi haizitika, njoo mfulero haizitika, munyindu haizitika. Si muliwaka mwami wa Banyindu. Muliwa mwami wa Uvira. Bongo, huyu Gasita huyu. Gasita si ndio aliwa watu stade Muvira huyu. Kisha mumutume tena Uvira. Haiko Gasita shalomba msamaha Uvira. Hii massacre yote ya Mama Kobola, ya Runingu, massacre ya Kaziba, ya Luhwinja, kule kote mshafa massacre. Haiko nyinyi mnaifanyaka expressement. Hamfanyake aseme mko na kia uwa rebel, mnifanyaka mpopulation juu ya nini? Mkutuoneshe kwa intimider kama nyinyi mko supérieur. En tout cas ndugu yangu vraiment kama mko mtunaweza jirudia kwa mstari. Hawa watu il faut kwanza tu raisonner kwanza shi batu ya Kivu. Batupatie kwanza siku mwa conférence ya batu ya Kivu bope kubopeki. Tufanye kwanza conférence na aba baruberwa bale bale banani. Kwanza Ruberwa hakuwa na nyumba Bukavu. Huyu Nyarugabo hana nyumba Bukavu. Munasikiaga biko Eli Bukavu, biko Eli kama ni wapi? Ku Est. Mais habana ta résidence moya mu Bukavu wala wapi. Hakuna hata kitu moja bashafanya Bukavu ya kusema avantage kwetu huko. Bia vyote wanaendaka bana Rwanda. Je me rappelle bangapi batusi basha banatumika mu Congo. Banatumika mu Congo ba service tena ma fonction za mingi. Mais ça kukufa banaenda bazika Rwanda. Nijua nini? Koma beze baenza bazika Mulenge wala baziki Masisi.
Ndio maana tunapasha kuachana na hii manipulation ya basta, mon frère. Tushachoka nabo, tushachoka nabo. Na kama bapendi kujirusha kwa mstari, hii vita haitaishaka.